Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na viongozi wote na Waislamu wenzangu, hamjambo. Eid Mubarak. Mimi sitaongea mengi kwa sababu najua kwamba muko na hamu ya kusikiza Mheshimiwa Rais, si ndio? Lakini la muhimu, wacha nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa hii hafla ya maana sana kwa jamii ya Waislamu na kwa Wakenya wote. Jambo la muhimu, Mheshimiwa Rais, mimi kama mtu ambaye anatoka sehemu hii, hawa ndugu zetu Waislamu wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa mambo ya maendeleo ya Kisumu and the region as a whole. Mheshimiwa Rais, hayati Baba Raila Amolo Odinga kabla age dunia alikuwa anatambua mchango ya hawa ndugu zetu Waislamu. Ndiyo sababu kila mara alikuwa anateua mmoja wao kuwakilisha katika county assemblies na hata kule bunge la taifa. Hapa Kisumu kwa hakika mnajua ya kwamba mwakilishi katika county assembly Mheshimiwa Miriam Abeid ni mmoja wenu. Huyu Mheshimiwa Miriam Abeid anatoka kule ward ya Kaloleni. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, wewe kama kiongozi wa chama cha UDA na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga kama kiongozi wa chama cha ODM, tukiendelea mbele, tujaribu tuendelee kuteua hawa ndugu zetu Waislamu katika hizi county assemblies. La muhimu kabisa nikimaliza, Mheshimiwa Rais, wewe umetupatia agizo kama mawaziri wako ya kwamba wakati tunatekeleza mambo ya maendeleo tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Na kila mara Mheshimiwa Rais umetuarifu ya kwamba tukitoa huduma kwa wananchi tutoe bila kujali jinsia, dini, rangi na kadhalika. Mheshimiwa, asante sana. Na Mheshimiwa Rais, nikimalizia, hii kaunti ya Kisumu, hasa hawa Waislamu ndugu zetu, vile nawaona Mheshimiwa Rais washaamua tayari ya kwamba watembea na wewe katika hii safari yako ya kujenga nchi ya Kenya, ya kuleta maendeleo, na mwishowe wakupatie tamu yako ya pili, uendelee na kazi yako nzuri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.